Au wewe hauko kwenye huduma hata moja? Hapa kwenye maduka haupo. Kwa nini? Wanategemea mshahara. Sawa.
Tulitaka tukuonyeshe CCTV kwa sababu zenyewe zinafanya kazi, kama utakuwa na maelekezo yako.
Hamna kitu, hamna sababu
Hamna sababu. Labda miradi mingine ambayo tuna mpango nao ni hiyo ya kufunga taa za kuongozea ndege, kwa sababu tunataka kiwanja chetu kiwe masaa 24. Tumeshapata mkandarasi tayari na tumeshamkabidhi site. Sasa hivi yuko kwenye hatua ya kufanya usanifu wa ule mfumo wenyewe. Lakini tatizo ambalo tunalo ni ile ardhi kwa ajili ya kufunga taa za approach za kutua ndege. Sababu kiwanja chetu kutoka pale mwisho tuna mita 200, lakini tunahitaji mita 500 kutokea pale kwa ajili ya zile taa za approach. Kwa hiyo ambao tunaingia sehemu ya magereza.
ambayo si naingia magereza. Sio tatizo.
Ndio.
Linakuwa tatizo. Yaani serikali kwa serikali, alafu kulikuwa na tatizo la serikali juu ya serikali.
Tumeshafanya maamuzi nao, tuko katika hatua nzuri.
Hilo sio tatizo. Kwani aliyemfuata mwenzake nani?
Sisi ndio tunafuata.
Sasa inabidi muendelee hivyo hivyo mlivyoingia ndio mpambane navyo. Kwa hao ni watu wa benki hao.
Hao ni watu wa benki.
Na hapa ndio?
Hapa afya. Afya. Port Health.
Okay.
Sasa tunategemea kuwe na baadaye tutakideclare kuwa entry and exit kwa zile ndege za charter, sio za shadow, za charter, zile za mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo huduma za uhamiaji zitakuwepo.
Ambao na wenyewe wamesha consider maeneo yao.
Na najua tulikuwa nao hapa, wameshakagua. So wanahitaji ofisi, watakuwepo hapa. Na watu wa custom pia, TRA watakuwepo.
TRA na watu gani wengine wakagepo?
Mali asili
Watu wa maliasili. Ofisi zao ziko wapi?
wala ofisi kule wa kuondokea. Kwa hiyo kama abiria anaondoka, ana arrive mara nyingi haji na mali asili. Lakini wanakuwepo kwenye ukaguzi. Kwa kama mtu ameingia na ana kitu ambacho hakiruhusiwi, labda ni plant ambayo haturuhusu Tanzania, ataiacha hapo. Watu wetu wa security wataiona, watamuita, watakagua.
Haya. Unaelewa? Pia hamna swali. Au una jambo?
Hapana. Hapana.
Ila nani huyu anaweka nondo, kuna mbao huku kuna
Tutairekebisha hiyo mheshimiwa. Rekebisha.
yaani unaweza kujikuta
Inaweza kachumbari.
umetengeneza standard fulani afu ndani kuna, kwa sababu ukienda hivyo mpaka mje malize hapo, kuna mtu atakuja aweke taa nyingine ina mwanga wa disco. Yes, naye amekuja na taa yake, na yeye anaona hii taa inaweza kumsaidia kuvuta wateja. Kwa hiyo inakuwa, sababu concept ya mbao pale ni nzuri, lakini ingekuwa nzuri zaidi kama tungeamua kwa mfano kama hizi nani zote hizi mmeamua kuzikladi kwa mbao. Yaani mtu akija hivi haioni kama ni chuma, anaona kama ni mbao.
Mbao.
Sasa hiyo inapendeza pia kama hizi aluminium zinazoshika kioo na zenyewe zinakuwa kwenye muonekano.
Kwa mbao. Okay.
Lakini pia lazima kwenye jengo letu tungeweka art ya tourism, yani tungeweka vionjo ambavyo vinaweza kuonyesha kwamba unakuja kwenye mji wa kitalii. Sasa inawezekana iza kwenye kuta, inawezekana kwenye entry ile pale, inawezekana vitu ambavyo mtu akiviona hivi anasema kweli hapa ni hii ni airport tofauti, kwa sababu sisi hata uwanja wote kuongezwa huu ni kwa sababu ya utalii.
Ni kweli.
Na hata huyo mtalii akija, fikiria kwa mazingira tu yalivyo sasa hivi ambao ni karibia mmefikia asilimia ngapi?
Asilimia 90, 95.
Maanake 5% iliyobaki inatakiwa ibebe basi angalau hata huyo mzungu aone shauku ya kupiga picha.
Kwamba niko kwenye airport ya Arusha, yani aone kuna au atasogea pale kwenye nani, kwenye counter.
Kuna mtaalamu tumemweka hizi, kama unaona hizi cladding hapo, tutaweka picha za porini za kuonyesha naturality ya Tanzania. Ziko sehemu nyingi tu kama sehemu 8 hivi ambazo tutazi display.
Lazima hiyo element tuwe nayo.
Na watu wa TANAPA pia watakuwepo kuja kuweka matangazo ambayo ni yanaonyesha vivutio vya watalii. Kwa hiyo tumejipanga kwa staili hiyo.
Na mna skrini za matangazo.
Zitakuwepo, zipo.
Sasa maana yake mnaweza kuwa na skrini za kutangaza flight, lakini pia
Moja wapo kama hii, unazungumzia ile information
hii, lakini pia na hii inakuwa nasema hizi sasa, maana yake zinaonyesha pia, zinaweza kuwa zinatangaza airport zenu, lakini pia wakati huo zinatangaza
mbuga
vivutio tulivyokuwa navyo.
hizo zitakuwepo, inaonyesha ile channel yetu masaa 24 itakuwepo ya safari.
Basi sawa. Ase, tuongee basi hapa tumalize. Mzee, watu wako wako wapi? Au wako njiani?